Katika kitabu cha hukumu, andika jina langu katika kitabu cha uzima wa milele. Tangu leo namkataa shetani na kazi zake na kufuata wewe Bwana. Naomba Roho wako Mtakatifu anitawale na kuniongoza katika kweli yako, katika njia zako, katika jina la Yesu nimeomba na kushukuru. Hebu tulia nikuombee. Mungu wa Israeli, tazama watu hawa kwa hiari yao wameamua kukugeukia. Futa dhambi zao Bwana, ondoa kila aina ya magonjwa ambayo shetani amewawekea kwa sababu ya dhambi. Tangu sasa Bwana, ingiza Roho Mtakatifu ndani mwao, maisha mapya yakazaliwe ndani mwao, wakutumikie e Bwana. Tazama jinsi ulivyotubadilisha sisi. Badilishe binti huyu, badilishe mama huyu, badilishe kijana huyu, badilisha watu hawa Bwana, wakawe tunda la mkutano huu, wakakutumikie na wakawalete wengine mbele zako, kama ambavyo sisi tunafanya kazi hii ya kuwahubiri habari njema waje kwako. Wasimamishe e Bwana, waimarishe e Bwana. Roho Mtakatifu, wakamate watoto hawa wapya. Bwana, najisikia vizuri ninapowaona mbele zako wakikiri na kutubu na kuachana na dhambi, dhambi ambayo itawaua hatimaye, lakini neno lako litawapatia uzima wa milele. Asante Bwana kwa ajili ya watu hawa, waponye, waokoe, wape wabaki katika kanisa lako na kukutumikia. Tazama Bwana, nimewaombea nikiamini ya kwamba tayari umewabadilisha, tayari unawaponya, tayari umewaokoa. Utakaso wako unaingia ndani ya maisha yao, ni katika jina linalopita majina yote, jina la Yesu Kristo. Tazama, tumeomba na kushukuru. Hebu wote tuseme amen.
Amen.
Najua malaika mbinguni wanafurahi kwa ajili ya watu hawa. Wahudumu wa mkutano, tafadhali mngepita mkawa mnafanya huduma zenu zile za kuandika contact zao ili tuweze kuwasiliana nao. Hebu kila mtu awe na mtu katika dakika hii. Hebu uwanja mzima tuungane na malaika mbinguni wanaofurahi kwa ajili ya hawa watu. Piga makofi na vigelegele, shangilie Mungu bila haya, kwa sababu ni Bwana anayeokoa, ni Bwana anayeponya, ni Bwana anayesamehe. Tafadhali fanyeni huduma hiyo haraka, wahudumu, kila mtu awe na mtu. Sekunde chache muwe mmekamilisha. Na wakati hayo yanapoendelea, haraka haraka, na ninyi msiondoke, wahudumu mbaki na endelea.
Asante jamani, makofi kwa mchungaji wetu. Huyu ndio mchungaji wako mahali hapa, ataendelea kukufundisha, kukuongoza na kukulea. Wakati wahudumu wanachukua taarifa zenu kwa haraka, nataka sasa twende tuombe na watu wenye mahitaji na wagonjwa na wenye shida.
Yesu kwenye maisha yako, usituangamize wala usitutoe hapa. Unaona nguruwe wale, turuhusu tuwaingie. Habari za Yesu wa Nazareti, alipita huku na kule akitenda mema. Huna sababu ya kubaki na ugonjwa, huna sababu ya kubaki na huzuni, huna sababu ya kubaki na dhambi. Mkutano huu ni kwa ajili yako. Mkutano huu ni kwa ajili yako. Yesu yuko hapa, Yesu yuko hapa, anapita, pepo zinakimbia, majini yanakimbia, mateso yanakimbia. Hiyo ndio habari njema, nimekuja, nimewaletea Yesu Kristo.
Yakaanguka na kusujudu. Kama ulikuwa hujawahi kujua hiyo, mapepo yanasujudu katika jina la Yesu. Usiende kwa waganga, njoo kwa Yesu bure, bila pesa, yanatoka yanasujudu yenyewe. Yenyewe. Shout hallelujah! Nimeona haya yakitendeka Dar es Salaam na yatatendeka hapa Kitete, kwa sababu Yesu ni yule yule, hajabadilika. Alimfungua huyo baba wa Gerasi, atakufungua wewe leo. Hautabaki na mateso tena, hautabaki na maumivu tena. Umekuja mahali sahihi, umekuja mahali sahihi. Mwisho wa mateso, mwisho wa kilio, mwisho wa huzuni, mwisho wa maonezi. Hautachanjwa chale tena, hautaingiliwa na mapepo tena, hautaingiliwa na majini tena. Kitete kwa Yesu, Tabora kwa Yesu. Shout hallelujah! Simama kwa miguu yako, simama kwa miguu yako. Nataka nimwite Yesu anayefungua waliofungwa, anayeponya walio wadhaifu, anaye
Una shida kwenye mapafu, unapumua kwa shida, una shida kwenye ini, umeambiwa ini lako lina tatizo au figo yako ina changamoto, una taarifa mbaya ya daktari kuhusu damu yako, labda magonjwa ya bakteria au ya virus. Hali yoyote ulionayo, kumbuka Yesu alimponya mtu aliyekuwa kichaa completely, kichaa, anaishi makaburini. Yesu alimfungua. Yesu huyo anataka kuponya wewe jioni ya leo, na yuko hapa Kitete. Sasa naona ile zoezi la kuandikisha limeisha. Niwaombe wahudumu sasa na ile timu ya kutoka Dar es Salaam, na nitawaomba hata wachungaji wangu, ni wakati wa maombezi sasa. City Christian Center, wachungaji, watumishi wa Mungu wapakwa mafuta, tunaenda kuhitimisha kazi ya Yesu ya uponyaji. Na hata kule nyuma, wewe amini pamoja nasi, uponyaji ni haki yako. Asante Yesu. Sasa wote ambao mmekuja hapa kwa nia ya kuponywa, nisikilizeni vizuri, fuateni maelekezo. Mimi si mponyaji, ila Yesu ndiye mponyaji. Mimi naenda kumwita Yesu na Yesu anaenda kuitika. Mkono wake utashuka juu yako, utaunganika na mkono wa anayekuombea. Nguvu zake Mungu zilizomfungua yule baba aliyekuwa na mapepo elfu pale katika mji wa Gerasi zitashuka kwako. Yesu yule yule aliyemhurumia yule baba na kumponya atakuponya na wewe jioni hii. Hakuna ugonjwa ambao Yesu hawezi kuponya. Hakuna tatizo ambalo Yesu hawezi kutatua. Mwamini tu, amini tu kwamba yupo kwa ajili yako kukuweka huru na kukuponya. Nimemwona akiponya, nimemwona akifungua. Nitakupa shuhuda nyingi ndani ya wiki hii. Nimepata neema ya kuhubiri Ulaya, Marekani, Canada, Asia na Afrika. Nimeona Yesu akiponya watu wa mataifa yote bila kuangalia rangi. Nimeona akiponya watu ambao walikata tamaa, walifika mwisho. Yesu yuko hapa. Leo ni siku yako. Funga macho. Baba, katika jina la Yesu, Asante kwa huruma zako, asante kwa uweza wako wa uponyaji. Nakushukuru kwa sababu wewe ndiye utuponyaye, na sasa unanyosha mkono wako kutuponya watoto wako. Kuna ambao mahali hapa wana matatizo ya kuona, wapo ambao wana shida ya kusikia, wako ambao wana matatizo ya viungo vya miili yao, na wako ambao wanaonewa na mapepo na mashetani. Wewe ni Mungu tuponyaye. Katika jina la Yesu nakuja kinyume sasa, nakuja kinyume sasa na kila ugonjwa na kila udhaifu kwenye mwili wako. Damu ya Yesu, damu ya Yesu iko kinyume na wewe pepo, na wewe jini, na wewe shetani uliyekamata tumbo la uzazi, uliyekamata uti wa mgongo, wewe uliyekamata watoto, wewe uliyekamata ufahamu, jini makata, jini suriani, jini mahaba, pepo wachafu, toka, toka katika jina la Yesu.
Toka, toka kwa jina la Yesu.
Achia masikio, achia macho, achia mdomo, achia tumbo, achia kupisha katika jina la Yesu.
Toka, achia, achia watoto, achia wana wa Mungu, achia vijana hawa, achia mabinti hawa, achia, achia.
Toka, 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 achia,
Ninakuamuru mbaya mahali hapa kwa nguvu za Bwana, nguvu za Bwana wa mabwana, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
toka pepo, toka pepo. Yes. Yes. Katika jina la Yesu.
Ninakuamuru
Achia kichwa, achia kichwa, achia uti wa mgongo, achia, toka, toka pepo, toka pepo, toka pepo, toka, toka, achia mgongo, achia kichwa, achia ufahamu, katika jina la Yesu.
Kwa damu ya Yesu Kristo. Kwa damu ya Yesu Kristo. Kwa damu ya Yesu Kristo. Katika
Huwezi kukaa kwenye kichwa, huwezi kukaa kwenye tumbo, huwezi kukaa kwenye mgongo, huwezi kukaa kwenye miguu. Haya, moto, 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 fire, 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 toka, toka, toka pepo, toka magonjwa, achia masikio, achia kichwa, achia tumbo, achia mkono, achia biashara, achia ndoa, achia masomo,
Bwana, teketeza, teketeza, teketeza kazi za teketeza kazi za ibilisi, teketeza kila kila mipango ya adui, kila hila za adui zilizoelekea kijana huyu, tunaharibu,
Wewe uliyeshika uchumi wake, wewe uliyeshika maisha yake,
achia, toka, wewe mauti, wewe mauti, wewe kuzimu, toka, toka, fire, fire, fire,
kwa damu ya Yesu Kristo.
watendee Bwana, watendee kwa uwezo wako, watendee kwa uwezo wako Bwana.
fire, fire, fire,
Nguvu za Mungu zinaachiliwa kwa ajili ya ukombozi, zinaachiliwa kwa ajili ya kuponya, zinaachiliwa kwa ajili ya kufungua.
katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, toka achia, toka pepo,
Fungua Bwana, fungua vilivyofungwa, fungua vilivyofungwa, tengeneza vilivyoharibiwa, tengeneza vilivyoharibiwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Asante Yesu, asante Bwana, asante kwa uaminifu wako, asante kwa wema wako, asante kwa fadhili zako.
katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, achia, katika jina la Yesu,
Pokea muujiza wako, pokea muujiza wako.
katika jina la Yesu,
Umekusudiwa muujiza, umekusudiwa muujiza katika maisha yako.
toka pepo, toka pepo,
Kwa jina la Yesu, yale ambayo yalikuwa hayawezekani, yale ambayo yalikuwa sawa,
achilia tumbo lake, katika jina la Yesu,
Achilia kifua chake, achilia tumbo lake,
ninaamuru kwa jina la Yesu, ninaamuru kwa jina la Yesu, yakawe sawa, yakawe sawa, yakawe sawa.
kwa jina la Yesu, moto, achia shingo, achia kifua, achia, na kukemea roho ya mizimu, roho za majini, roho za mapepo, toweka,
Bwana kwa kurudisha roho yako, Bwana kwa maisha yako, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kusudiwa na adui kuharibu ujana wako, kuharibu ujana wako, ninaenda kuharibu sasa, ninaenda kuamuru sasa, toka, toka njia, toka njia, toka njia, toka njia, toka njia, toka njia, toka njia.
toweka katika jina la Yesu. Mwisho wako ni sasa,
Pokeeni mtoto huyu, pokea mtoto katika jina la Yesu.
mwisho wako ni sasa, mwisho wako ni sasa.
Usiogope, mtoto wako anapokelewa kwa usalama katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Achia ufahamu wake, achia wake, hauna mamlaka tena, achia ndoa yake, achia watoto wake, achia biashara yake, achia kazi yake, katika jina la Yesu.
Iko kitu kilichojificha katika maisha yako, na Bwana anatibua, Bwana anatibua, Bwana anatibua maji, Bwana anatibua maji, Bwana anatibua maji, Bwana anatibua maji katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Pepo kifafa, toka!
Uwezo wa shetani, uwezo wa shetani hautakukalia tena bibi, hautakukalia tena.
Pepo bubu, toka! Hizo ndoto mbaya, hizo ndoto mbaya, hizo ndoto mbaya, ndoto za majini, ndoto za magonjwa,
Kambi za shetani naziharibu, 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 naziharibu.
Yake, toka, achia maisha yake, na kuweka huru, na kuweka huru, na kuweka huru kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Yesu Mnazareti, Yesu Mnazareti, Yesu Mnazareti, toka achia, toka achia, wala usinyamaze kimya, timuka, toka, timuka, utoke, toka ndani ya maisha ya binti huyu, toka ndani ya binti huyu, toka ndani ya binti huyu. Umetumwa kuharibu maisha yake, umetumwa kuharibu maisha yake, umetumwa kuharibu ujana wake. Na haribu, nachoma moto, nachoma moto, nachoma moto, nachoma moto, nachoma moto. Pepo wa kuzimu toka, pepo, pepo, pepo wa kuzimu toka, toka, mwachie, toka, mwachie binti huyu, toka, sio kwa hiari, kwa lazima, kwa lazima, kwa lazima, kwa lazima, kwa lazima. Nguvu za Bwana ziko hapa, nguvu za Bwana ziko hapa, nguvu za Bwana ziko hapa. Hautashindana na nguvu za Bwana, hautashindana na nguvu za Bwana. Mwachie, mwachie, acha ujana wako ung'ae, acha ujana wako ung'ae. Toka, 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 toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Ng'oka, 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 toka, toka, toka sasa, toka sasa, toka sasa, toka sasa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, jina lipitalo majina yote. Toka, ng'oka, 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 ng'oka. Haya, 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 toka, toka, moto, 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 moto wa Bwana, moto wa Bwana, achia moto, achia moto, achia moto, achia moto, achia lale chini kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Achia, achia binti huyu, achia binti huyu, achia binti huyu, na kunyosha kidole cha Bwana kwa jina la Yesu. Achia, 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 achia. Navunja kiburi chako, navunja kiburi chako, navunja kiburi chako, navunja kiburi chako kwa jina la Yesu. Navunja, navunja, navunja kwa jina la Yesu, navunja kwa jina la Yesu. Achia, achia maisha yake, achia maisha yake, achia maisha yake. Toka, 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 toka ndani mwake. Lazima utoke, lazima mwachie, lazima mwachie, lazima mwachie. Ngome zimeanguka, ngome zimeanguka, ngome zimeanguka, ngome zimeanguka za adui, ngome zimeanguka, ngome zimeanguka, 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 zimeanguka. Hautasimama tena ibilisi, hautasimama tena shetani, hautasimama tena, hautasimama tena, hautasimama tena. Kwa jina la Yesu, hautasimama tena. Lazima mwachie, lazima mwachie kwa jina la Yesu.
Kipekee kabisa, kesho tutaomba na wanawake ambao wako na uhitaji wa watoto kwa miaka mingi hawajajaliwa watoto. Ikiwa unamfahamu mwanamke yote mwenye shida hiyo, umlete hapa kesho saa 10 tayari kwa mkutano. Tutaomba kwa wale wote ambao wanaonewa na nguvu za giza na wanaonewa na maroho mabaya.
Shangilie Yesu kwa makofi na vigelegele. Hebu ongeza makofi tena na vigelegele kwa Yesu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, libarikiwe jina lako, liinuliwe jina lako. Asante kwa matendo makuu ambayo umeachilia katika mikutano hii. Asante kwa uweza wako ambao umeuachilia kwenye viwanja hivi. Asante kwa kumtumia mtumishi wako tena. Amesema siri zako na uponyaji wako na mamlaka yako, na watu hawa wameisikia injili ya kweli. Yesu, kaguse kila mmoja mmoja, na hata yule ambaye amesikia sauti, tunaamini kesho kuna mambo makuu yatashuhudiwa mahali hapa. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, tunajikabidhi mikononi mwako sasa, nikimkabidhi na mhubiri wetu na waimbaji wetu na watu wote, nikiwasogeza mikononi mwako. Tunaomba ulinzi wako, na siku ya kesho ikawe ni siku nyingine tena, ikawe ni siku ya kupokea, ikawe ni siku ya kutendewa, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, na wote Tuwahi ili tuanze kwa muda mzuri na tumpe mtumishi wa Bwana muda mzuri wa kunena neno la Bwana. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Amen.